Ninakutukuza, ninakuinua, mwenye nguvu, mwenye mamlaka, mwenye uweza ni wewe Kristo. Umeinuliwa Baba yetu, umeinuliwa mwenye nguvu, umeinuliwa mwenye uweza. Nanyenyekea chini ya miguu yako Yesu, nikiomba uweze kututakaza na kutuosha na damu ya mwanao Yesu Kristo. Takaza mawazo yetu Baba, takasa anga ya wakati huu kupitia kwa damu yako Yesu. Nakushukuru kwa sababu ulituleta pamoja Mfalme. Asante kwa sababu umetulinda wiki mzima. Ninakushukuru mwana wa Mungu, maana umekuwa pamoja nasi tangu tuachane siku ya Sunday, na umetulinda Yesu, na najua ya kwamba umetuleta mahali hapa kukiwa na sababu. Kwa hivyo wakati wa neno Baba wa mbinguni, ninakualika ukubali kunena nasi. Roho Mtakatifu wa Mungu, nena nasi. Baba yetu, kubali kunena nasi. Yesu, tunaomba ukanene nasi. Naomba presence yako ikawe pamoja nasi, pamoja nami. Naomba jeshi la mbinguni likawe pamoja nasi. Naomba unifunike na damu yako Kristo. Uweke maneno kwa kinywa changu, kwa my spirit, nikanene tu yale ungependa ninene Yesu, nikanene tu mapenzi yako mwana wa Mungu. Give us teachable spirit, enable us to be the doers, to be the listeners and the doers of the word in the mighty name of Jesus Christ. Naomba neema mpya hata nikipeana message yako Yesu, ninaomba neema kutoka kwako iwe juu ya kila mmoja wetu pamoja nami, na tena naomba mafuta mapya ya kunena neno lako na ufunuo kutoka kwako Yesu. Ninakualika Baba wa mbinguni, katuongoze na ukanene nasi, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo sisi zote tuseme amen. Mara tena tuseme amen. Amen. Naomba tuketi. Ninawahubiria nikiwa nimeokoka. Kristo amelinda moyo wangu. Niko na furaha nikinena neno la siku ya leo. Sio neno ingine, ni neno la during restoration. During restoration. Na tunaipata kwa kitabu yenye tumeendelea nayo kwa siku kama Sunday kama mbili, leo ni ya tatu. Na kitabu yenyewe ni kitabu ya Nehemia 4. Tutaanzia hapo 3 tuendelee mpaka tufikie at around 17 ikiwa tutaweza. Basi ikiwa tutakuwa na time tutasoma 1 Peter 5 8 to 10. Na najua Kristo atatutendea mema. Ninawakaribisha katika jina kuu la Yesu Kristo, usikie ukiwa huru katika nyumba ya Baba, na tena usikie ukiwa umetosheleka, kwa sababu tunaendelea na topic yetu na tukijiuliza what is restoration. Na nafikiri sasa karibu kila mmoja wetu anaweza kuelezea kwamba ni hiyo jambo ya urejesho ni jambo ya kurudisha kitu ama mtu mahali kilikuwa pale mwanzo, mahali kilikuwa mwanzo. Na kwa hivyo maana imekuwa ni kama wimbo, najua wengi wetu tumeendelea na kujipima, tunaendelea na kuangalia tuone kama kuna mahali tunarudishwa, maana tuko mwaka wa kurudishwa mahali tulikuwa mwanzo, na of course ni mahali pazuri. Na kwa hivyo ninaamini ya kwamba before tumalize section hii na wakati huu yenye ninafunza mambo ya restoration, Jehova ataendelea kuturejesha. Na ni kwa nini Jehova ametuleta pamoja siku ya leo tena tuendelee na mambo ya restoration? Ni kwa sababu watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa, na maarifa yenye labda hujui ama ulisahau, labda ulipuuza, hiyo ndio imefanya labda usikose kuwa restored. Na kwa sababu kuna muda, basi tutaendelea na message yetu ya during restoration, na tutaiona kwa Nehemia chapter 4. Na nafikiri keti tukianzia verse 1 itakuwa ni poa. Natafuta kwenye Ruben Baridi inatoka, mimi nisimiwe hiyo. Ninang'ang'ana kuuliza inatoka wapi, siipendi. Nehemia chapter 4. Nehemia chapter, thank you. Nehemia chapter 4. Wacha turudie 1 and 2, although hiyo nitapitia tusikie tunanenewa nini mpaka tufikishe at around 5, 4, around 4, 1 to 4. Chapter 4.
Nehemia 4:1-4. Lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhabika.
Akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi, akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga, angepanda mbweha, angeubomoa ukuta wao wa mawe. Sikia, ewe Mungu wetu, maana tunadharauliwa, ukawarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao, ukawatoe watekwe katika nchi ya uhamisho.
Na Kikuyu inasema, na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Sanibalati aiguire atĩ ithuĩ Ayahudi nĩ tũraka rũthingo rĩngĩ, akĩng'ũrĩka mũno na akĩambĩrĩria gũtũnyũrũria. Nake Sanibalati, arata ake na thigari cia Samaria irĩ ho, akiuga atĩrĩ, Ayahudi aya na matarĩ nyama ingĩiyũra mũkuha mareka atĩa hihi? Marenda gwaka itũũra rĩrĩ rĩngĩ? Mareciria atĩ ona mangĩruta magongona na no marĩkie wĩra ũyũ na mũthenya ũmwe? Mahota kũngania mahiga mothe marĩa macinirwo na magĩteo. Nake Tobia arũgamĩte hakuhĩ nake akĩgwatĩria ũhoro ũcio akiuga atĩrĩ, nĩ rũthingo rwa mũthemba ũrĩkũ mangĩaka? Ona mbwe ingĩrũikarĩra to rũmomoke. Hĩndĩ ĩyo ngĩhoya Ngai atĩrĩ, Ngai ta thikĩrĩria ũrĩa tũranyũrũrio nĩ andũ aya, reke kĩnyũrũri kĩu kĩao kĩmacokerere, ningĩ ũreke matunywo indo ciao ciothe na ũmarekererie matahwo mathamĩrio bũrũri mũgeni. Nimeamua kurudi nyuma kidogo juu ni kama hatukumalizia hapa, ili nishikanishe pamoja, na tunaona leo tutaangalia the characteristics za wale ambaye tunaita enemies ama maadui. Tuliona step kwa step wale ambaye tuko during restoration huwa wanaanza nasi tu, and na njia ya ufunuo ni wakati tu imepronounsiwa, ama kama sasa vile Jehova alinena nami kwamba mwaka huyu ni wa restoration. Maadui wetu walianza kuangalia, maana walisikia. So Jehova akisema kwamba ni mwaka wa restoration, nao wanasema kinyume, wanatafuta njia ya kufanya kinyume ama kustop kenye Jehova amenena. Kwa hivyo tunaona ya kwamba wakati huu wa Nehemia, na ilikuwa ni wakati wa kujenga ukuta, tunaona mwenye alikuwa sana amesikia vibaya sana ni mtu mwenye anaitwa Sanballat. Ninajua tulirudia, ninarudia tu kidogo. Anafuatana na wao hatua kwa hatua. Tunamwona ako pale during the preparation when the foundation was laid, even after the foundation tunamwona ndiye huyu anafuatana na wao. Ni kumaanisha nini? Kwamba maadui hakuna siku wataachana na sisi. Usishinde ukidanganywa na mtu. Hakuna siku ati utakosa adui. Unaweza kukosa adui ikiwa wewe hakuna kitu unafanya na hakuna kitu wanaona. Maadui huwa wanaingia tu wanapoona kuna katunda somewhere, kuna kitu huyu mtu anafanya. So ikiwa hutaki maadui, basi wewe relax, ukule mali yako pole pole na usionekane na kakitu yenye inaonekana na macho. Kwa hivyo hivyo tu walisikia, tunasikia, ni kusikia tu kwamba huyu Sanballat na alikuwa mtu mkubwa, alikasirika, alisikia vibaya. So kusema kukasirika ni kumaanisha ya kwamba amesikia vibaya, so atatafuta njia za kufanya wasiendelee. Ya kwanza tulisikia ni kukasirika, ya pili nayo Ndio verse 2 tunaona ati nake Sanballat arata ake na thigari cia Samaria irĩ ho akiuga atĩrĩ, Ayahudi aya na matarĩ a nyama ingĩũra mũkuha mareka atĩa hihi marenda gwaka itũũra rĩrĩ rĩngĩ? Mareciria atĩ ona mangĩruta magongona na no marĩkie wĩra ũyũ na mũthenya ũmwe, mahota kũngania mahiga mothe marĩa macinirwo na magĩtewo. Tuna hii ya pili nayo ni kurudia tu ninapitia, tunaona nao, tunamuona tena after kukasirika, sasa ni kutafuta maneno. Wengi wakikasirika, many of them wakikasirika, maenemies wetu huwa anatafuta maneno. Na last Sunday nikasema ya kwamba wengine wasipokufikia, wakishindwa na kukuweka chini, wakishindwa na kukusimamisha, watatafuta maneno yenye itakuweka chini. Nasema ni maneno. Unaweza kusikia tuseme mtu, wale ambaye wanacheza hapa, usikie mtu akikuuliza, kweli ulikosa kazi ingine? Ni venye unajua niko kwa hewa sasa, at least ningetaja mtu mmoja wao. Ulikosa kazi ingine ya kufanya? Uwezi ukatafuta kazi ingine, na hakika naona uko na kazi. Wewe unafanya na moyo wako wote na unajua hakika hii ndio umepewa na Mungu, lakini mtu the enemy na kule akitaka kukuweka chini anakuonyesha kazi yenye unafanya si kazi. So sign yao, the characteristic yao ya the enemies whoever now, utamuona na njia ya kukuweka chini na maneno. Ukipanda juu anakuonyesha sasa ukiwa hapo utaweza. Na wewe kiwewe unajua mimi ninastahili kupanda ili niweze kumaliza. So yake ni kuona mistake, kuona mistake, kuona mistake. Na hakuna siku yenye ataona kitu kizuri yako. Those are the enemies. Anaona nini? Ukivaa nguo anakuuliza ulikosa nguo ingine ya kuvaa, na wewe ulifanya yako the best. Yeye anaona tu the mistake, nothing else. Those are a few of their characteristics. Na tunapoendelea tutaendelea kuona mengi. Verse 3 tutaona ingine. Nake Tobia arũgamĩte hakuhĩ nake agĩgwatĩra ũhoro ũcio akiuga atĩrĩ, nĩ rũthingo rwa mũthemba ũrĩkũ mangĩaka ona mbwe ĩngĩrũikarĩra to rũmomoke. Sikia sasa, ni maneno tu ya kukuvunja moyo. Na hii nayo verse 3 ninaiona kwamba ni ya kuweka esteem yako chini. Sasa kiwewe sasa, wewe unajua you are good at this. You are good at this area. Na mtu mwingine aje akwambie ya kwamba hiyo kenye umefanya saa hii, hata nakwambia mtoto anaweza kukushinda. Na anakutajia ni mtoto gani? So wewe ni kama anakulinganisha na nani? Mtoto. Na njia nyingine anakwambia ni utoto. Na wewe umejitahidi, umeweka yako yote. Unajua mimi hapa hakika kila mtu akiona atasema nimefanya. So wengi wao ni wale wana low your esteem. Na hiyo ni nini sasa? Ni nini hiyo kiti unasemanga hiyo na Kikuyu nisiende sana. To low your esteem.
Gũikũrũkia kuma hau ũraigua ũrĩ igũrũ agagũikũrũkia.
The esteem ndio gani sasa?
Ni hiyo hali ya kusikia unaweza, agakuonia ndũngĩhota kĩndũ.
Ni kama sasa venye ninahubiri sasa, nikimaliza kuhubiri mtu aniambie kweli undu ucio noguo wonire uge. Si ungesema yani ananionyesha yenye nilisema ni mba yati, hata wewe unaanza kujiuliza, Ngai, kwani nilikosea? Kusimama tena ikiwa hauna mizizi itakuwa ni ngumu. Na wengi wetu tumefanyiwa hivyo. Wacha ni minister to, okay, wataisikia na kwa hewa, to the young one, au wenye wanachumbiana, those young ones. Kuna mtu anaweza kuwa rafiki yako. Hata kuna wengine nimewaona. Mtu awe ni rafiki yako, yake ni kuweka nini? Na ikiwa uko na mtu ambaye anakuweka chini, jiangalie, mara nyingi utakaa kwa kioo.
Mara alikwambia meno yako si mazuri, maana unaangalia vibaya, unaongea vibaya, mpaka unashinda kuuliza Ruben, ni kweli naongeanga vibaya? Unaona kama usikie na mtu mwingine, maana alikupanda mbegu ya kukuweka chini. Hiyo ndio ninasema kulower your esteem. Hakika ukisimama, wacha tuseme wale wanaimba hapa, usipochunga kuna maandui hapa, kuna maandui kali, na sisemi hapa kanisani mimi, kuna maandui anaweza kukuuliza kweli wimbo yenye ulikuwa unasema asera sera ngasera sera, we pastor twende ngasera sera ngasera sera matwine ngasera sera ngasera sera matwine ngasera sera.
Ngasera sera matwine, ngasera sera, ngasera sera matwine.
Pastor, ukiimbisa hiyo wimbo huku unajua ni ya Sunday school, unafikiri anamfanya nini?
Naroa my esteem.
Yes. Na hata akiwa ni mwimbaji anje, kuna area atateremuka. Emu ya huyu mtu mwenye anakuweka chini ni wachane na kenye unafaa.
Nafanya.
Ningependa tujue hivyo kutoka leo. Na ati hakuna siku watakwambia nakwambia leo uliimba. Utakuta tu pastor wakikwambia ulikuwa unatoka kwa key. Sorry, si Ruben na Nicholas. Ni kuongea, sorry. Nasema ni kuongea, na ikiwa ni kweli lazima uambi. Yes, ikiwa ni ya kweli lazima uambiwe. Nasema ni venye tu nimemtumia, sijui. Ni venye nimemtumia ya kwamba ai, venye alikuwa naimba roho hakuwa ndani ya roho. Na siku yenye utakuwa kwa roho hawatakwambia. Ujue ni watu wa kukill. Wakwambia at least uliimba ndani ya roho, ili hiyo wakati mwingine uendelee ndani ya roho. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo sasa nimeanza kuingia. Hao watu tuko nao na tumesaliwa na wao, ni marafiki wetu, tunakaa na wao, tunakula na wao, tunakunywa na wao. Yes, tuendelee hiyo ingine. Tutawapeleka wapi? Hapo ndipo tukifika hapo, hapo ndipo tutauliza. Ikiwa sasa mtoto wangu kama Ruben utampeleka wapi? Ataendelea na kukuweka nini? Na wewe uendelee kuenda wapi? Jina la Yesu lipewe sifa. Yeye ataendelea kukuweka chini na wewe utaendelea kuenda wapi? Yes, ikiwa uko na mizizi. Lakini ikiwa utaona kenye amekwambia ukichukue na ikikusumbue na ukae hapo na ukae hapo, nakwambia itakuwa ni full stop. Na hiyo ndio lengo yao. Sasa nitarudi nyuma, ni ujiite mkutano, nijiite mkutano. Ni where, ni mahali wapi umewahi wekewa full stop? Haya. Mpaka ukasema mimi siendelei. Ikiwa hii ndiyo maisha, hapana. Ikiwa hivyo ndivyo atakuwa ananiongelezea, no. Nasema yes. Jina la Yesu lipewe sifa. Tunasema ya kwamba huyu naye aliunga mwingine mkono, Sanballat, na huyu ni rafiki yake sasa Tobia. Tobia naye akasema, hata nimeona hiyo ukuta yenye wanajenga, hata tunasikia ni mbwe, mbwe. Hata wanaweza kuiangu surely. Mbwe nafikiri keti ni wale umbwa wa si ndio, ni umbwa tu, ni venye si the domestic. Umbwa anaweza kuangusha ukuta aje surely, uone hao walikuwa na kisirani mbaya. Umbwa hata ikiwa ni ambao, huyu ni mtu mwenye atakuwa na kila wakati anakuja na kitu ya kukuonyesha kenye umefanya ni kibaya. Na wao hao watu wanakuwa side yao ndio inakuwa ya pande wangu, najua kuliko. Kila wakati anaona makosa, kila wakati anaona makosa, na ninasema ya kwamba ajabu ni kwamba siku yenye uko na mema hata kwambia Ruben anakwambia umecheza. Hiyo siku hapana. Nakwambia ulikuwa smart leo, wacha siku yenye utakuwa mahali pameraruka hivi kidogo ama na kashimo, atakatafuta mpaka akaone. Kwani ulikosa nguo ya kuvaa? Sasa hata wewe juu labda huku unajua kama iko na kashimo, unaanza kuuliza kwani iko na nini? Kwa anaona the mistake.
Sasa nafikiri karibu sisi sote ni enemies. Anaona upande ule tu mbaya. Jina la mkiongea kwa stori zenu, atahakikisha pale tu pabaya ndipo analeta kashindano. Lengo lake ndio gani? Sakiwa ni mimi mnanyamaza hivyo, kwani mnafanyanga hivyo? Ni munde mukungirira uguo. Kwani mnafanyanga hivyo? Nasema lengo ni usiendelee tena. Lengo ni ustop. Na nasema tutaishi na wao, ni marafiki zetu, wake zetu, waume zetu, watoto wetu, majirani, customers. Utafanya nini? Nasema utafanya nini? Tutaona tu. Hao waliendelea hivyo with a lot of mockery. Wana despise, kuwa despise, kumanyururia fio, kumanyururia fio. Na tunaona verse 4 tukiambiwa, tukipewa a bit kidogo ya solution. Ni sawa, wamefanyiwa hivyo, wamewekwa chini, wameonyeshwa uwezi tena. Hatufanyi na njia hii, yako ni mbaya, so tufanye nini? Na hakuna siku utamweka those sweet ones ya kukuappreciate. Yake iko hivyo. Mi hata niliona kama ni iko kwa damu. Hata si kurogwa, si spirit. Siniambie ni spirit, ni kitu iko kwa damu. Iko kwa damu. Na maana iko kwa damu. Na labda huyu ndiye mnakula na yeye, ndiye customer wako, hata ndiye ule mzuri zaidi. Utafanya nini? Nehemia pamoja na yale yote walifanyiwa, si hata ilikuwa tamu. Utasikiza verse 4 kid.
4. Sikia, ee Mungu wetu, maana tumedharauliwa, ukawarudishie shutumu yao juu ya vichwa vyao, ukawatoe watekwe katika nchi ya uhamisho.
Verse 5.
Wala usiusitiri uovu wao, wala isifutwe dhambi yao mbele zako, kwa maana wamekukasirisha mbele ya hao wanaojenga.
Tunaona Nehemia aliswaru hiyo yote, akasikia maneno yote ya kuwekwa chini, ukuta yenye umejenga sofa, hata mbwehe wanaweza kuiangusha, ni nini hii mnafanya? Yote ile mbaya kabisa. Then akimesa yote akajiita mkutano, hawa watu nitawafanyia nini? Tangu pale mwanzo during the preparation walikuwekwa wakaleta maneno. Wakati wa foundation wakaingia tena. Sasa tumeanza kujenga ndio hawa. Na hakuna venye tutaweza kuambia waondoke kwetu. Tutafanya nini? Kumbuka wakati Nehemia alipewa ruhusa ya kwenda kujenga, alianza na maombi. Kuna kitu ninataka kufunza kidogo pale kwa wachache. Hii jambo yake yote ilisalishwa na maombi. Kwa hivyo unaona kama itadumishwa na nini? Of course. Lazima ujue njia yako. Njia yako ni gani? Niko na huyu mtu kila wakati. Niko na hawa watu kila wakati. Sitawachukia maana hata maandiko imekataa. Niko na wao. Ndio hata customer wangu wa karibu. Ni yeye tunalala na yeye, ni yeye tunaishi na yeye. Ni rafiki wangu wa karibu. Basi nitafanya nini? Nehemia yake pattern ya kuweza kufaulu kujenga ukuta tena, foundation yake pale mwanzo ilikuwa ni maombi. Mimi sijui yako ni gani. Juu inaweza ikawa already you've already laid foundation. Now once the foundation is laid, isipokuwa ni neema kupomoa si rahisi. Isipokuwa ni iwe kuwe na neema ya Mungu. Tunaona foundation yake ilikuwa ni maombi. Kila kitu akifinyiliwa alikuwa anarudi kwa maombi. So hata wakati alipata habari kwamba venye Jericho iko, sorry, Jerusalem iko, aliingia kwa maombi. Hakuteta, hakuongea, hakutetesa wenye walimpatia mbali, lakini aliingia kwa nini? Kwa maombi. So hiyo ndio ilikuwa ni pattern yake. Tena wakati alipata haya mambo ya kumfunja moyo, ya kulow the esteem yake, kumuonyesha hakuna kitu anafanya na kummock, alirudi tena kwa maombi. Ninapendezwa nayo. Hii nikihubiri ni yangu hii, hata naipenda sana. Arudi na huyu mtu anaonekana kama ni mjinga, mtu wa maombi, mtu mwenye ataongea.
Mtu mwenye ataongea anaongea na Mungu. Mungu sikiza. Hata walisema mboya wanaweza kuangusha nini? Kusikiza. Tumepokea mengi mabaya mabaya kupitia kwa Tobia na Sanbalati na wale wengine. Sikiza Mungu wangu. Akaomba kwanza, aliomba na kwa uchungu. Sijui kama ningependa hiyo pattern yake hapa, hiyo ni yake. Wewe ndiye utajua kenye utaomba. Verse tuende verse 6. Kile ninataka kuleta home in verse 5 and 4 ni kwamba hao watu wote the enemies wakifanya yote, wewe ustahili kumrudishia neno yeyote, ama mpigane na yeye, ama umuonyeshe, kwani nikianza kujenga ulikuwa wapi mjinga wewe? Nisikuone nikuone tena. Ate mnaruhusiana maneno. Hiyo sio pattern ya watu ambaye watakuwa kwa restoration. Hiyo itakufanya usimame kabisa. So yenye tunafunzwa na Nehemia ni maombi. Unaambia Mungu. Sikuambia the enemy, nikwambia nani? Hapa kuongea na enemy. Aya, tuende kwa verse hiyo ingine, Kate.
6. Basi tukaujenga ukuta, nao ukuta wote ukaunganishwa kiasi cha nusu ya kimo chake, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. 7. Lakini ikawa Sanbalati na Tobia na Waarabu na Waamoni na Waashidodi waliposikia ya kuwa kazi ya kuzitengeneza kuta za Yerusalemu inaendelea na ya kuwa mahali palipobomoka panaanza kuzibwa, basi wakakasirika mno, wakafanya shauri wote pamoja kuja kupigana na Yerusalemu na kufanya machafuko humo.
Tufikishe pale kwanza. Nirudi nyuma kidogo niseme ya kwamba wakati waliwekwa chini na maneno na wakajua siri tu ni maombi, siri tu ni kuambia Mungu wetu. Tunaona hapa tunafunzwa nini? Nasema nimerudi nyuma kidogo, nisiruke maana imenisaidia sana wakati huu. Wakati hayo mambo yote yako wewe na mimi, wale ambayo tuko during restoration, unastahili kufanya nini pamoja na maombi? Nasema pamoja na maombi, usiache maombi kwanza, na iwe ndio ya kwanza, na inatusaidia na ina to strengthen. Pamoja na maombi, mimi niliweza kuandika unastahili kuwa ignore. Jina la Yesu lipewe sifa. Nasema hiyo ni very powerful, ni venye hamkuelewa hiyo. Una ignore their speech. Una ignore kenye wanaongea. Una assume si wewe unaambiwa. Hiyo upewe neema, hiyo ni kupewa neema. Kuna wengine wanaweza kusema wewe, hapana, huwezi ukanikanyanga hivyo tena, wacha tuonane. Ni kuignore kenye wanasema. Una ignore ukifanya nini? Si kuignore ati uende mahali uanze kulianga na kukasirika. Unaendelea na your assignment. I like it. Jina la Yesu lipewe sifa. When they are busy mocking you, wakitafuta njia za kukuweka chini, wewe na wewe unaomba nguvu za kuendelea na your assignment. Jina la Yesu lipewe sifa. And that's why we need prayers. Hallelujah. I like it. Na imenitia moyo, nimeendelea nayo, si ati juu ninaisoma, ninaipenda and it is me. Jina la Yesu lipewe sifa. Nimefurahishwa of late kuendelea na my assignment. Asa ni nĩnjarire kĩthũngũ mũno kĩti. Nĩ kũthiĩ na mbere na kĩkĩti. Eni ũcio ũkũthiĩ na ũcio wĩra ũcio ũkũrutaga. Rĩrĩa marakwĩra ndũngĩhota, ũgathiĩ na mbere na kũũruta. Yes. Usikubali kuwauliza nitafanya nini. Ukwenuka kwenuka. Utaenda nyumbani. Maana lengo yao yote ni kustop. Kwa hivyo wamekwambia ya kwamba you are not able, kwamba kenye umeleta utalipa na nini? Ulichukua roni utalipa na nini? Nakwambia hakuna mahali unaenda, wachana na wao wewe. Ikiwa roni ilikuwa ni ya kununua mahindi, endelea na kununua. Endelea na kusongeza kwa nyumba. Jina wewe hata akisema mahindi ni mbaya, hiyo ni yake.
That's why I'm saying ya kwamba when they are busy mocking you, when they are busy wakikuweka chini, uwe busy kuendelea na kazi katika jina la Yesu Kristo. Si ate ukiendelea na kuwa busy ate watakuacha wewe. Tuko hapa kwa hapa na wao. Hawachoki. Basi ikiwa wachoki na wewe usichoke. Si tupewe hiyo neema. Pastor, naomba utuimbie na sijui kama naijua vizuri. Arĩa metagĩrĩra Mwathani.
Nĩmahutagia ngoro ya Ngai, tarora wone Ngai akĩhe Iburahĩmu mwana, mũndũ mũkũrũ mũthiru hinya.
Arĩa metagĩrĩra Mwathani.
Nĩmahutagia ngoro ya Ngai, tarora wone Ngai akĩhe Iburahĩmu mwana, mũndũ mũkũrũ mũthiru hinya.
Ũcio nĩwe, ũcio nĩwe njetagĩrĩra.
Na ti mũndũ wothe ahenania, kana oige ũndũ wage kũhingia.
Agĩkũhingia Ngai wakwa.
Ũcio nĩwe njetagĩrĩra.
Mũndũ mũthingu ndangĩriganĩra.
Ona ngĩona ũtateire mwĩhoko, tondũ na mũtĩ ũngĩtemwo nĩũthundũkaga rĩngĩ, Ngai ndakariganĩrwo nĩwe.
Mũndũ mũthingu ndekũriganĩra ngwĩre.
Ona ngĩona ũtateire mwĩhoko, tondũ na mũtĩ ũngĩtemwo nĩũthundũkaga rĩngĩ, Ngai ndakariganĩrwo.
Gĩtemo nĩ ũthundũkaga rĩngĩ, Ngai ndakariganĩrwo nĩwe. Ũcio nĩwe, ũcio nĩwe njetagĩrĩra Ngai wakwa.
Ũcio nĩwe njetagĩrĩra. Na ti mũndũ wothe ahenania, kana oige ũndũ wage kũhingia.
Agĩkũhingia Ngai wakwa.
Ũcio nĩwe njetagĩrĩra.
Anake nĩ makorwo nĩ hinya na kũnoga.
Nĩmakanoga, no arĩa othe metagĩrĩra Ngai wao, ũhoti nĩarĩmongagĩrĩra.
Ngai wakwa. Ai, ũcio nĩwe, ũcio nĩwe njetagĩrĩra Ngai wakwa.
Ũcio nĩwe njetagĩrĩra. Na ti mũndũ wothe ahenania, kana oige ũndũ wage kũhingia, Ngai wakwa, ũcio nĩwe njetagĩrĩra.
Mũndũ mũthingu ndangĩriganĩra.
Ona ngĩona ũtateire mwĩhoko, tondũ na mũtĩ ũngĩtemwo nĩũthundũkaga rĩngĩ, Ngai ndakariganĩrwo nĩwe.
Uga ũcio nĩwe, ũcio nĩwe njetagĩrĩra Ngai wakwa na ti mũndũ.
Ũcio nĩwe njetagĩrĩra. Mũndũ wothe ahenania, kana oige ũndũ wage kũhingia, Ngai wakwa, ũcio nĩwe njetagĩrĩra.
Ngai wakwa njetagĩrĩra. Unafikiri unamngojea aje? Na maombi.
Amen.
Yes, mambo yatakuwa mangumu mangumu from our enemies. Don't forget they don't surrender. They don't. Even you haustahili kusare.
Surrender.
Na maana ninajua kuna watu wamegusaguswa kidogo wakakufa moyo. Ninaomba uinuke mahali huko.
Amen.
Haujamaliza.
Amen.
Sasa kambwe kalipitia, kama maneno ya mbwe ilipitia, kama maneno ya mbwe ikapitia tena wewe ukanyamaza. Pokea neema ya kuendelea tena. Jina la Yesu lipewe sifa. Kuna maneno yatakuwa yanapitia tu kwa masikio yako, unasikia ai ndingi hotalingi. Ha. Nasema maneno yakipitishwa yakirushwa, unajua sasa ni mawe. Sijui kama umewahi ota ukirusiwa mawe na mtu. Mawe inakuanga maneno. Kukimbizwa, kupigwa ni uchawi ulio juu sana. And especially ukiwa umepigwa na wewe ukashindwa, ujue huyo mtu ni karao, alikuwa juu yako, so hata na wewe lazima upande. Yes, lazima upande. So walikuwa na warusia maneno. Maneno hata wewe ungejiangalia unaambiwa ati ruthingo no romorwe ni mbwe. Hai. Na iko na hata na foundation. Ingekuwa isipokuwa ni venye Nehemia alikuwa pale na akajua Mungu wake na akajua siri ya maombi, nakwambia angesimama. Na ujue hii haikuwa si maneno ya mtu mdogo, ni mtu mkubwa. Kwa hivyo hata the maneno yenyewe iliingia ikiwa na nguvu ya Ya kumaliza. So maneno ina determine ni nani anapeana ama ni nani anaongea. Kwa hivyo tunaona nini? Wiki mzima kulikuwa na maneno. Yes. Na tutaendelea nayo, si ati watastop. Hiyo ni chakula ya mwenye anaenda juu mbinguni. Hiyo ni chakula yetu. Basi tuna ya muhimu pale yenye unastahili usisahau, yenye unastahili kwamba uiweke kwa moyo na uipractice ni ati when they are busy doing all those things, na wewe uwe busy kuendelea na kazi yako. Usikubali hiyo neno ikukalie mpaka ushindwe na kuwaona, ushindwe na kuendelea na kazi yako. Ujue hawa tu ni wa kukustop, ni wa kukustop. Lakini ikiwa ni Jehova alinena, ai, lazima uendelee. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. So tunaona verse 6, ni undu ucio tugithii na mbere gwaka ruthingo rũu, na tondu andu marĩ na kĩo gĩa gwaka thutha wa ihinda inini rũgĩkinya nuthu ya kĩrũgamo kĩaruo. Tunaona hapa kwa hapa from the preparation foundation, hata wakianza kujenga ili waweze kuendelea, tunaona walikuwa na, wako na maneno, wako na mambo yenye walikuwa wanarusha kwao, ikafika mpaka nusu makimemanagia ũguo. Na hakuna mwenye ana stop. By the way, hebu angalia hapa, hakuna wa kustop, lakini itafika siku ya kustop. So ni kumaanisha during restoration ndugetagĩrĩrio maũndũ mega. Yes. Ati unafikiri ati juu wewe kiwewe sasa unaona mambo iko sawa, kila mtu atakwambia ati uko sawa. Hapana. No, lazima tuelewe hivyo, maana wengi wenu hapa ni wakukufa moyo tu na kakitu kandogo hivi. Na rĩrĩ rĩrĩa verse 7, na rĩrĩ rĩrĩa Sanbalati, Tobia na andũ a kuma Arabia, Amnon na Asidonu maiguire ũrĩa wĩra wa gwaka rũthingo rũu rwa Jerusalemu wathiaga na mbere, na ũrĩa mathenya marĩa marĩ matharũku mathiaga na mbere gũcokererio, makirakara mũno. Sasa verse 7 ndio hii niliweza kuandika nini? Verse 7. From the preparation mpaka mahali sasa tumesoma, tulikuwa tunasikia maadui ni wachache. Embu amusa hawa na wakae upright. Amusa huyo mwingine unakaa upright, si kulalia kiti. Haya, kaa kama venye nimekaa. Haya, sasa ninasema from the beginning tunasikia Tobia, Sanballat na a few. But hapa sasa wakawa jeshi kubwa. Jeshi ikawa ni kubwa. Ati ukifikiri maana umefika linto. Linto unajua ni wapi? Mahali madirisha yamefika kwa inaweza kuwekwa mlango na whatever from hapa chini. Sio lazima iwe ni kujenga, inaweza kuwa kitu ingine. Ati umesikia sasa, na kweli Ngai niandirikanite hapa. Sasa unasikia ni kama niko karibu, ni kama uko karibu kwa chief your goal. Sasa ukifika pale, si hata nao wanaona. Si ni wale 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 methagĩrĩra andũ angĩ. Na njia gani? Nasema na njia gani? Sasa tuseme kwamba ikiwa sasa ni we, hayo majina si yenye nataka kusema yako hapa hapa. Ikiwa ni mtu fulani tuseme, we, mniruhusu niataje na si nyinyi. Juu ninasikia tu yako hapa nikiitaja. Tuseme ikiwa ni, ninatafuta jina. Tuseme ikiwa ni John. Tuseme ni John alikuwa ndiye wa kwanza na Jane ndiye wa pili. Wanaendelea na watu wengine wachache waone kwamba hawa watu wanaendelea hata tukiwafanyia nini. So wanatafuta wengi. Rĩu ĩkĩnakorwo nĩ itũũra rĩu. Nĩ itũũra. Unasikia itũũra ninasema ni kijiji. Labda ilikuwa ni mambo ya nyumba tu, ya nyumba ni mtu wa nyumba tu ndiye anakuwekangia hiyo tu sindano. Love your neighbor Ruben. Yes. Ni mtu wa nyumba tu anakuwekangia hiyo tu sindano, labda ni mtoto wako ama mume wako ama mke wako, either. Ama tu mjirani mwenye mtu mmoja tu, wawili watatu. Aone ya kwamba mimi hata nikimwambia anje anaendelea, anaenda anatafuta wengi. Neke ndimo ni tu style.
Ni style hiyo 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 tu. Unaona ile mjengo, unaona ule mtu riu ni kinjuko njuko mpaka wote. Na unajua hawa watu wako na maneno yenye ni very sweet. Akisema tu hata ikiwa ni uongo, kila mtu anataka kusikia. Na mwenye amesikia naye anaisambaza. Yes, mwenye amesikia anasambaza kwa mwingine. Hiyo ni roho. By the way, sasa roho inaanza kuingilia pale. Ikawa sasa kwa kijiji, we are the talk of the day. Ni wewe na si ati wataongea venye nakwambia hiyo restoration iko sawa. Hata ninaona venye Mungu amefanya. Wataanza kusema, unaona venye alianza kuhubiri? Ni mimi alikuwa ananikata. Hata mimi nilisikia sikia Sunday ile ingine. Hata mimi unakumbuka ile siku hii? Aya, twende twende. Yeah. Ni kukunyana huko, kukunyana kukunyana. Na hiyo nakwambia niko very tamu. Hiyo yenye ni demonic ni tamu na inasambazwa kwa haraka. Usiipepe. Haleluya. Usijaribu kuibeba. Jina la Yesu lipewe sifa. Ukiibeba, ukiona unaibeba, ujue kuna mahali unasimamisha. Ikawa sasa jeshi ni kubwa ya kumokirira na kumanyururia. Verse, I think I'm in verse 7 kit. Na rĩrĩ, rĩrĩa Sanbalati, Tobia na andũ a kuma Arabia na Amoni na Asidoni maiguire ũrĩa wĩra wa gwaka rũthingo rũu rwa Jerusalemu rwathiaga na mbere, ona ũrĩa mathenya marĩa marĩ matharũku mathiaga na mbere gũcokererio, makirakara mũno. Nao magĩthiĩ ndundu, verse 8, nao magĩthiĩ ndundu nĩguo matharĩkĩre itũũra rĩa Jerusalemu matũme kũgĩe ngũĩ. Nĩ ũguo. Sasa wame change the design. The pattern si ile sasa ni sasa ni hata ni kundi, ni kijiji, ni town. Na wanatafuta vile venye wanaweza kuattack. Ye, labda kusemekana waliimba, walifanya kitu kibaya. Kitambo au wenye wanajenga walirealize kenye kinaendelea, ikiwa they are not rooted in the word of God and the prayers, then wataachilia ama watasimama. Na wengi wetu najua tumesimamishwa na njia hiyo. Ati makithie ndundu, soma na Kiswahili nisikie. 8.
Wakafanya shauri wote pamoja kuja kupigana na Yerusalemu.
Twende verse 9.
Bali sisi tulimuomba dua Mungu wetu, tena tukaweka walinzi mchana na usiku kwa sababu yao ili kuwapinga.
Verse 11.
11. Nao adui zetu wakasema, hawatajua wala kuona, hata tutakapokuja kati yao na kuwaua na kuikomesha kazi hiyo.
Nacio thũ citũ igĩciria atĩ tũtigũciona ona kana tũtimenya mĩbango yacio mbere ya itũtharĩkĩre itũũrage igirie wĩra wa mwako ũthiĩ na mbere. No rĩrĩ, Ayahudi arĩa matũranagia, verse 12, na thũ citũ magokaga kaingĩ kaingĩ gũtũmenyithia ũrĩa thũ citũ ciatũciragĩra twĩke. Tondũ ũcio tũkĩbanga andũ mbarĩ kwa mbarĩ, ngĩmaiga thutha wa rũthingo marĩ na hiũ cia njora, matimũ na mĩguĩ, ndamaigaga handũ harĩa mwako ũtakoragwo ũrĩkĩte. Hĩndĩ ĩyo ngĩbanga ngĩona ũrĩa andũ maiguaga guoya, ngĩra atongoria ona anene ao atĩrĩ, tigai gwĩtigĩra thũ citũ, ta ririkanai ũrĩa Mwathani arĩ mũnene na wa kũmakania. Mũgĩũkĩre mũrũĩrĩre andũ anyu, ciana cianyu, atumia anyu ona nyũmba cianyu. Hapa tunasoma nini? Tunaona sasa wakawa wengi vile walikuwa jeshi kubwa ya kuinukia sasa wenye walikuwa wanajenga ukuta. Tunaona ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Sio kila mtu huwa anafunuliwa kenye kinaendelea. Nasema sio kila mtu. Na kwenye hautafunuliwa kuna mtu atatumwa na Jehova. Maana Mungu wetu hawezi akakuachilia kwa maadui. Hawezi, hata iwe anje. Hawezi kamwe. Mimi najua hawezi. Na ikiwa wako basi Wanakuwa pale wainuliwe ili urudie Mungu, urudie maombi, ukae vizuri kwa Mungu. Ukiona wanakuinukia sana, kuna mahali Jehova anataka kukuingiza. Kuna level yenye unataka kupelekwa na Jehova. Kwa hivyo wako pale wakupeleke. So mimi nimefika to the level ya kusema ya kwamba hata hii yenye imetendeka leo ni ya kunipush mbele. Jina la Yesu lipewe sifa. Yes, hata hii yenye itatendeka nikitoka hapa kanisani itanipeleka another level. Wewe ambaye hakuna mwenye ataweza kunifikia, kama vile Jehova alinena nami one time ya kwamba atanipeleka level wewe ambaye nobody, nothing shall be able to reach to me. Hiyo ninajua na ninaingojea jina, lakini iwezi ikaingia hivyo. Lazima uwe na watu wa kupush. Na usifikiri ati ni kitu ya kufurahia, ni painful. Isipokuwa Jehova ingilie na akupe neema, unaweza kuquit. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo tunaona wakaendelea na wakawa wengi. Ni kumaanisha sasa kutoka saa hii mpaka tukutane Sunday, wale walikuwa ni maadui wataongezeka kwako. Usitoroke. Usitoroke. Nilistuliwa na Ruben maana nilikuwa nimeandika hiyo maandiko yenye alikuwa anaongea hapa. Na sikuisoma on last Sunday, 2 Kings 6 8:23. Mambo na Elisha. Elisha na mtumishi wake, nikashindwa hai. Nikiandika wimbo yenye ate munene munene Ngai, nikaisikia ameimbisha. Sasa ninataka kusema ya kwamba wale wako upande wetu ni wengi kuliko wale wako upande wao. Wewe usione na hii macho, maana vita yenye tuko nayo si ya kiroho. Usipokuwa labda utoke kwa kiroho uanze kuona na mwili, maana kuna wakati utaona wakiwa 5 of them na uko peke yako. Kuna wakati utaonyeshwa live live you are nothing, na ukiangalia ni kama uko unaipigana peke yako. At times if you allow the mockery and hiyo esteem yako iende chini sana, unapatwa na demon ya depression na rejection, whereby hutaki kuongea na yeyo, maana unaona ni kama kila mtu ni adui. After all ukiongea kitu watasema ni kizuri. So tunaona Nehemia hakuachilia. Hakuachilia kamwe. Mungu alimpe wisdom. Tutafanya nini? Weapon moja yenye walitumia na yenye iko kwa maandiko ya Ephesians 6 ni maombi. Hizi zingine maana sisi hatufanyi hiyo ya physical, pia ziko kwa Ephesians 6. Those are the weapons that we are supposed to use wakati maadui wametuinukia. Nikikimbia kidogo niende kwa na nimalizie pale Ephesians 6, utasikia na Kikuyu venye itasema poa, utaona maadui wako hapo hapo hapo. Ephesians 6, Ephesians 6, na tuanze nafikiri 10. Hii siku haikuwa kwa mipango. Indo cianga ici ambara. Weapons. Hizi ni weapons sasa, kitu utasomea na Kiswahili, wacha nisome na Kikuyu. Ngirikia ngumwira mugie na hinya munyitaine na Mwathani ni undu wa hinya wake munene muno. Wihumbei matharaita ma mbara maria Ngai aheanaga niguo muhote kwigita mawara moru ma ngoma. Ni amu tutirarũa na andu, turarũa na monene ma hinya, athani a nduma a gũkũ thĩ, ona mbũtũ cia maroho moru ma kũrĩa igũrũ. Koguo oyai matharaita ma mbara marĩa Ngai aheanaga nĩgetha rĩrĩa mũthenya ũrĩa mũũru ũgoka mũkahota gwĩtiria thũ. Sikia hapo, wĩtirie thũ, mũrũe nayo, mũtigwo o mwĩhandĩte. Up to verse 13.
Waefeso 6:10 hadi 13. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, na juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha za Roho, twaeni silaha zote za Mungu Mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote, kusimama.
Na Kikuyu ndiyo inasema vizuri ya kwamba nigetha rĩrĩa mũthenya ũrĩa mũũru ũgoka mũkahota gwĩtiria thũ. Hapo sasa. Kwa nini tunastahili kuwa na silaha za Mungu? Unastahili kuwa umepokea silaha za Mungu. Na ile ni kuvaa. Mimi sipendezi na hapa kuvaa. Unajua kama vinye nimevaa nguo sasa, sio lazima niwe nayo kesho. Kwa hivyo unaweza kuvalishwa leo ukute mukale imeenda sana, ujikute hiyo nguo ime silaha moja. So ni kuomba silaha kila siku, kuvalishwa silaha kila maana hujui silaha yao kama itakuwa juu sana, ukufe moyo, labda usikie hapana, wacha niongee uongo kidogo nipite hapa, niongee kidogo uongo nipite. Na unifikiri ni wangapi wanaongea uongo hata ile ya gwetethia. Kwanza hiyo wanaanguka, hiyo wanatumia wimbo ni ile ingine, wanatoa kwanza msipi ya kuongea ukweli, ile ya Mungu wanaweka ile ya shetani. Magetethia na maheni mani. Nĩ kuoya indo ciothe cia Ngai cia mara, njoke njoe gako ka ũthingu, njoke njoe ngweria nene ya wĩtĩkia, nĩguo ũrane na mũcukani. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya, tondũ matikahotwo mbara-inĩ. Andũ acio nĩ metĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma, ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo. Niĩ nĩ nguoya indo ciothe cia Ngai, na ndũkoe tũnini ũtige kamwe. Nĩ nguoya indo ciothe cia Ngai cia mbara, njoke njoe gako ka ũthingu, njoke njoe ngweria nene ya wĩtĩkio, niĩ nĩguo hũrane na mũcukani. Unajua hapo hiyo nimeimba ndio Ephesians 6 hapo ni all the weapons, all armor, the whole armor of God, the whole armor ndio hiyo sasa. The weapons hizo matharaita macio ni morerwa twikire te nguo. Soma vizuri utasikia kuna helmet, ngobia nikio gituko na nikio honokio. Then kwina gako kake ka uthingu, shield of righteousness, then the shield of faith, ngo ĩrĩa nene ya wĩtĩ ya kũhoria mĩguĩ. Ya kũhoria kĩ? Na hiyo ni very important. I wish tunaweza kutumia hiyo mĩguĩ. Mĩguĩ nĩ teyo rĩu nĩ maria ati unafikiri kenye unafanya kinaweza kufika kesho kikuwe kimesimama. Uoni wewe, kwani una macho? Kwani ulitumia nini? Na wewe unakunja sasa unasema we, ukiona amesema hivyo sasa nikaendelea. Wacha ni postpone. Postponing ni nini? Akisema uwezi na wewe unajua unaweza, ni kuendelea. Wacha endelee na kuweka negatives ones. Hizo ni zake. Unakanusha kwa maombi na unasonga, unaomba neema ya kuendelea. Jina la Yesu lipewe sifa. The more ukuta inaenda juu, sikiza hapa. The more unaendelea kuwa mkubwa, the more the nyota yako inaendelea na kushine, the more my enemies wanakuwa wengi. Kama unaiguithia, mutirenda ũguo nĩguo kũrĩ ati ati amutaki lazima hawa ni wa kusharpen. Magaikagia rĩrĩa ũhingũrĩte ndirica ũkĩgenda fresh air magĩikia kĩthi ũkaririkana nĩ hingagwo. Jina la Yesu lipewe sifa. Unajua times tukitendewa mema tutendewe mema, ninaona mahali tunaenda na ninajua level zetu zinaendelea. Unajua niliuliza Mungu nijue rank yangu ni gani.
Maana maadui wamekuwa wengi sana, nikajua sasa sawa sawa, nimefika kwa principality. Jina la Yesu lipewe sifa. Hallelujah. Si ya kucheza cheza na tu evil spirit. Wewe rusa tu, endelea na kurusa. The more unaendelea na kurusa na mimi naendelea kuwa mkubwa nikishine. Jina la Yesu lipewe sifa. And I hope wanaongezeka. Ruben, unionyeshe mahali wenye wako. Juu niliona wakiwa wameshikana mikono hivi, hata wananiombea nisiendelee. Hao walikuwa wahubiri. And there were 5 of them. The more wanaendelea na kuomba nisiendelee, the more ninaendelea. I am still concentrating on my assignment. Hiyo ni yao. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo ni sisi tumekuwa wajinga. Ati una concentrate na kenye wanafanya, utindagia urakarite bandu boboe. Ati wesi ukakura. Ikiwa si fasting, tandika chakula, kula kabisa. Yes, si ati mginya makakuona makauga we murwaru gotire. Jina na unavaa vizuri. Jina la Yesu lipewe sifa. Hallelujah. Nasema ya kwamba wakaona haya ni gwakinya nuthu. Otugikagia migwe na migwe tiraruta we. Sasa tutatafuta watu wawe wengi, tujue venye sasa tutawainukia. Yes, na ndivyo iko. This week yote itakuwa hivyo. Na mtekamene inakuwa hivyo, na ikiwa mtaki, ikiwa mnataka kukale wenye mko, weka kaeni na mmoja. Kaeni na ule mmoja wa neighbor wa miaka yote. Katusenjerwe mo. Hata tujue weapons zenye wanatumia. Jina la Yesu lipewe sifa. Hallelujah. Hao watu ni wale wanafamia mtu. Jina la Yesu lipewe sifa. Tunaona wakapanga na wakapanga wakapanga na wakaona sasa hawa watasimama, lakini mjengo iliendelea. Yes. Nasema wao waliendelea na kupanga, hao wengine wakaendelea na kujenga. Ai, sikiza hii. Hao waliendelea na kupanga mabaya na hao wengine wanaendelea na restoration. Na hivyo ndivyo itatendeka nikimaliza. Wao wataendelea na kutunenea mabaya na kupanga mabaya, na sisi tunaendelea na assignment yetu. Jina la Yesu lipewe sifa. And I want to declare ya kwamba as from today tupewe neema, tuwe juu ya mambo yenye tutasikia, maana tutasikia, tutaona, tutasikia, tutengenezewe platform, tupokee hiyo neema, tupokee hiyo neema. Unajua mwimbaji mmoja aliimba na ninafikiri nilitabiri hapa in the morning. Pastor ataniruhusu niimbe hiyo. Hope nitakumbuka. Niliimba kitambo. Kitambo. Nikimalizia nasema hivi: Ndikenagira Ngai ũrĩa wahonokirie, njĩrĩgagĩrĩra ũtũũro wa igũrũ. Ndikenagira Ngai ũrĩa wahonokirie, njĩrĩgĩrĩire ũtũũro wa igũrũ. Ngũmbũka nyume thĩ ĩno, njikare rĩera-inĩ, magegania mekwo thĩ matarĩ mekwo. Ngũmbũka nyume thĩ ĩno, njikare rĩera-inĩ, magegania mekwo thĩ matarĩ mekwo. Mũthenya na ũtukũ nĩnjagaga ibucia, ngĩcũrania ũrĩa ingĩkenia Ngai. Mũthenya na ũtukũ nĩnjagaga ibucia, ngĩcũrania ũrĩa niĩ ingĩkenia Ngai. Ningũkũmba nyume thĩ ĩno, njikare rĩera-inĩ, magegania mekwo thĩ matarĩ mekwo. Ngũmbũka nyume thĩ ĩno, njikare rĩera-inĩ, magegania mekwo thĩ matarĩ mekwo. Ũgemu wa igũrũ ũrĩa ndĩriragĩria, njerage na araika itarĩ na ũcuke. Ũgemu wa igũrũ ũrĩa ndĩriragĩria, njerage na araika itarĩ na ũcuke. Niĩ ngũmbũka nyume thĩ ĩno, njikare rĩera-inĩ, magegania mekwo thĩ matarĩ mekwo. Nawe ndũmbũke ume thĩ ĩno, ũikare rĩera-inĩ, magegania mekwo thĩ matarĩ mekwo. Ũmũthĩ tũmbũke tume thĩ ĩno, tũikare rĩera-inĩ, irumi ciothe marĩu meke gũkũ thĩ. Tũmbũke, tũmbũke tume thĩ ĩno. Ai, inyuĩ mũtiromũka na ngagwĩruta. Ĩ ningwĩmbũka Nyume thĩ ĩno ti magegania inyũrũri nĩcio tũigũkorwo gũkũ thĩ rĩu. Niĩ ngũmbũka nyume thĩ ĩno. Oi. Eh? Niĩ ngũmbũka nyume thĩ ĩno. Good. Mathagu tumbuke tume thĩ ĩno, irumi na inyũrũri tigwo gũkũ, andũ aitũ tumbuke tume thĩ ĩno. Hiyo yenye mwenye atajua hiyo apokee hiyo neema. Mwenye atajua hivyo, I'm just saying utengenezewe platform. Hiyo ndio ninasema platform is whereby ni kitu inatendeka na huku wanaongea huku wanaongea huku, hiyo ni wokovu kwako, uko juu ya hiyo. Hiyo, kwamba si ati unaketi hapo unashinda aliniambia aliniambia ai, hautajenga ukuta wewe, utakaa sana, utakaa. Hii yenye tuko nayo sasa ni ya kujisikia kwangu. Haleluya, tupokee hiyo neema. Nina summarize by saying what? Ya kwamba the very few scriptures zenye tumesoma zimetufunza mengi. Tumeanza na kusikia ya kwamba maadui wanakuwa na sisi hapa kwa hapa. Mimi sitawaambia ati nitawaombea, ukienda nyumbani hautakutana nao. Hata labda mmoja wenyu atakuwa adui akuanzie wapi. Hasi ati tunawaogopa. Wewe atanena na sisi tunaendelea na kuje. Ni nani ako na hasara? Wataendelea kuona tukisaini. Yes. Tuelewe hivyo. Kwanza wanaanzanga na wewe mpaka waone ukimaliza kabisa. By the way ni hivyo. Although atakuwa na story zao, lakini ni hivyo. Lengo lao ni kustop. Usiwahi sahau hivyo. Kile kinaweza kutusaidia ni kwamba wanapotumock, wanaponena mabaya, wanapotukasirikia, na hakika unaona huyu mtu anasikia vibaya juu yangu, anatamka maneno ya kulower my esteem, basi wewe unaenda kwa maombi kumripoti kwa Baba. Unaambia Jehova mwenye alikupatia hiyo kazi, unamripoti venye utaweza, mripoti huko, mseme huko kwa Baba, sema kenye anafanya yote, ambia Baba. Na ujue kuna kusema. Hebu tuangalie pale Job 1. Sons of God walienda kwa nani? Mbele ya Mungu kusema, naye Shetani alikuweko. The sons of God and even Satan, Lucifer, musukani, onake ari o gĩkundi-inĩ gĩa kwaria. Yes. Kwa hivyo kwa nini wewe unaachwa bila kuwasema? Ndũtwarane nao. Hallelujah. Magĩkwĩra na ũgatwarĩra mũnene wa gũkiria. Jina la Yesu lipewe sifa. Ni wewe hujajua position yako. Jina la Yesu lipewe sifa. Hata ninasikia wananena sasa. Endeleeni na kunena. I am on my duty. Nitaendelea nayo kuchapa injili. Jina la Yesu lipewe sifa. Nasema ya kwamba ni sisi tumejifanya ati tukae mahali pamoja, na kutoka leo usikae mahali huko. Na ndugathikĩrĩrie ndeto cia andũ. Mwimbaji alisema hivyo, ndugathikĩrĩrie ndeto cia andũ, rĩrĩa wĩna hinya ũmenye wega, nĩ wĩtĩkĩrĩtio ũmenyithie andũ, Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ, na arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ maikari atĩa, na kwarĩ mathĩna rũgendo-inĩ, maracia ũitiga kuoyanĩria mũndũ witũ, ũthamaki wa roho na wa mwĩrĩ, tondũ ndũngĩhotanĩria, ndagũthaitha tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo, tiga kuoyanĩria mũndũ witũ, ũthamaki wa roho na wa mwĩrĩ, tondũ ndũngĩhotanĩria, ndagũthaitha tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo. Unajua kwa nini tunashindwa? Maadui wakiongea unaenda upande wao, mkambia kurumana. Tiga kuoya. Ai, wacha nisimwambie sasa. Hata ninaanza kuona sasa shinda yangu ni hiyo. Tiga, wacha niangalie upande huu. Tiga Ona mekuo. Hai, kwani nitainama sasa? Tiga. Najua kila area ninawaona. Adui akirusa jiwe ya kukwambia uwezi, ukamwira ubotete ki? Nini ni weka no kamuringa kirubi. Sasa umetumia weapon za mwili? Yes. Usitumie weapon za mwili. Tiga kuoyaniria mundu witu uthamaki wa roho na wa mwĩrĩ, tondu ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha tigana no mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo. Uwezi, haziwezi zikawa pamoja. Lazima utumie weapon moja, either ni wa upande wa Mungu ama changanya changanya, hatutaki. Utapotelea hapo katikati na hakuna restoration. Utanipiga bure, ujue niko karibu kuimaliza, niingie kwa viva. Hapa tuko mbio tu tumalize. Jina la Yesu lipewe sifa. So tunaendelea tukisoma, tumefunzwa nini? Ya kwamba wakiconcentrate na kuongea mambo yako mabaya, kukumoko, kukuweka chini, wewe unawaripoti wapi? Angalia kile walisema baba. Ni kichungu wewe. Hiyo ilinikalia mpaka nikaumwa na kichwa. Lakini hata hivyo niliendelea, nikakula Panadol nikaendelea. Si ati uende ukalale. Ni mtu wa maombi. Tutaendelea tukisoma na tukisoma mengi. Tutumie weapons za Jehova. Usiwe mtu wa kuchanganya. Ukistopiwa leo usikubali. Ni nani anaweza kuanguka hapa akae hapo? Wezi? Ukianguka utatafuta njia ya yes. Na wale ambao wameketi tayari juu wamewekwa chini, waamuke leo, waamuke leo, waamuke leo. Waendelee na assignment zao. Sitafanywa na nani? Unajua wanakuchekelea sasa. Wanasema tumewin. Wanasema tumewin. Kidogo tu inakufanya ukufe moyo. Tupewe neema ya kuendelea na tujue maadui lazima waweko. Messages mbaya lazima siweko, upende usipende. You cannot stop the messages mbaya sikuje. Siko pale, situjenge, situfanye sisi turudie Mungu wetu. Sifanye tusiki Jehova zaidi na tunene na yeye. Kwa hivyo tusipofanya hivyo basi tutasimama. Tusipojua hiyo siri na tuipractice, tufanye venye iko na kenye tumesikia, utasimama. Yes, na tutakuacha tungojee wakati mwingine wa restoration. Labda iwe ni neema, wakati wa neema. So mimi hiyo siwezi nikaingilia, ni yako na Mungu. Lakini nasema ya kwamba ikiwa tunaenda safari moja na wewe tangu tuanze January, basi tutafuata kenye tumeambiwa, maana restoration is a process. Still whatever we are leading, even the enemies, ni process, maybe ni wa process. So hatuwezi tukawachukia. Hata ukisema waondolewe, hiyo ni yako. Hiyo ni pattern ĩrĩa ũĩ na kũu tondũ ndwendaga atĩ wendaga kaũndũ smooth. Hiyo kaũndũ smooth haikuangi strong. Napendanga wakati kuna vita, maana hii kitu inatokea ikiwa very strong. Yes, kitu yenye inafita inakuanga very strong, inakuwa na mizizi na hakuna siku itaanguka ikiisha. Kwa hivyo, hivyo ndivyo tumesoma siku ya leo. Ninaomba ujiite mkutano. Usipoelewa basi ujue basi tunakutana Sunday. Ikiwa umeelewa ujue nikimaliza watakuwa wengi. Maadui watakuwa? Nasema maadui watakuwa? Yes. Ukikataa kunisalimia ni sawa. Hiyo ndio message. Kwamba maadui watakuwa wengi hata wangu na waongezeke, hata wangeanza kuongezeka kutuforomia. Ni sawa. The more wanaongezeka, hivyo ndivyo nami naendelea nakifanya nini? Hivyo ndivyo unastahili kujua. Na gutire muti wikagirio ihiga. Uguo ni ihe utene tunda. Kuna. Na ukiona sana unapigwa sana uko na matunda. Tunza matunda yako. Jina la Yesu lipewe sifa. Nasema utunze na njia maombi. Kuignore kenye wanasema kuko concentrate na kulimia hiyo mti na kuiweka maji. Njia ya maombi, kusoma neno la Mungu, kukaa vizuri kwa Mungu. Naomba tusimame. Tusimame. Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu Usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa. Nasema usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa. Twakuabudu, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Tuseme kwa sauti, usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa. Nasema, nasema, nasema Yesu yeye.
Wewe ni
Mayandoro bobo bobo shialima. Usiyeshindwa, usiyeshindwa, mama shialamo.
Usiyeshindwa,
Shindwa, wewe ni Mungu usiye. Pasa sauti useme, usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa. Ni wakati wa kujiita mkutano. Tunamalizia na pale unajiita mkutano kwa dakika chache. Uko area gani? Ulishindwa wapi? Ni wapi unahitaji neema? Ni wapi unahitaji neema? Ni wapi unaona hakika mimi ikifika area hii maadui waende to this level, mimi ninakuwa upande wao, mimi ninashindwa. Ni wapi hapo walikuweka na ukastop, ukaambiwa stop na ukakaa tu? Walitumia maneno, na mimi nitatumia maneno ya kiunabii kukutoa hapo. Mahali walikuweka chini, hata mimi nitakuinua pale. Maana hii yote ikitendeka, maana ilikuwa chungu, ilikuwa kali. Wana wa Israeli waliweza kuifanya kwa sababu Nehemia alikuwa na encourage ati no hote, no thiĩ na mbere, utaendelea, inuka, utaendelea. Hata mwenye ameketi saa hii Aliambiwa stop na maneno na akastop. Hata sasa natangaza ainuke aendelee.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo unajiita mkutano, ukiona ni area gani na unajipeleleza, unajipeleleza, unaona hapa ninastahili maombi, uinue mkono wako juu niombe na wewe. Naamini Kristo atatufanya tuendelee kutoka leo. Mfalme mkuu. Wacha niseme ni nani huyu, hata kuinua tu mkono. Jehova, tazama mwenye nimeona akiwa wa kwanza ni kwamba many a times anajaribu kitu, akianguka tu kifail, anasimama anakosa kuendelea. Hiyo ni njia moja ya kustopiwa na njia yenye ilitumika wakati ule, wacha niseme ni wapi. Ninaomba hao wengine wenye wameinua mikono yao juu, Yesu, tazama, in one way or the other kuna mahali wameambiwa stop na maneno, na wengine wamejipigania na mwili, wamesikiza wakasikiza wakasikia it's not me, na wanasema ya kwamba wacha nikuonyeshe, wanaachana na kupigana kutumia weapons zako Baba. Wako hapa, tumeinua mikono yetu juu tukiomba, mwana wa Mungu katusaidie kufuata hii pattern ya Nehemia. Tusaidie Yesu, tusaidie mwana wa Mungu, tusaidie Emmanuel, maana the mission yenye tumebeba, kenye tumebeba ni kikubwa. Tusaidie hata wakati huu mfalme, nikimaliza kuhubiri, na njua maadui watakuwa ni wengi. Wengine ni wa kuleta aibu, wengine ni rejection, wengine ni kutuweka madharau, wengine kutufanya tuchukiwe. Yeyote ule atainuka, naomba ututengenezee platform Mungu wangu, maneno yenye tutasikia, kenye tutaona, tuende juu ya kenye tutaona na kusikia, ili tuweze kusimama tupigane na weapons zako mfalme, tuache tukiwa washindi. Tusaidie kuacha tukiwa washindi Baba. Ninajua unataka kutusangaza mfalme, maana unatuambia kwa kitabu ya Korintho ya kwamba the whatever we are facing is common to the others, but God is faithful. Pamoja na yale tunapitia, kuna mlango wa kutokea. I know you are going to surprise us na milango yenye umefungua yetu kutokea. Najua umetuwekea surprises Lord, maana kuna milango iko ya kutokea, milango yenye si aibu, maana milango yenye ni ya ushindi, milango yenye itakutukuza, itafanya wengi wakujue Yesu. Kwa hivyo ninaomba ukafungue anga yetu. Yesu mwana wa Mungu, fungue anga yetu, tufungulie anga mpya, tufungulie chapter mpya Yehova. Tunaomba neema mpya ya kumshinda ule mwovu shetani, kushinda our enemy, neema mpya na mafuta mapya. Tunaomba hekima kutoka kwako Yesu. Tunaomba mwana wa Mungu utusaidie tupigane ndani ya roho. Tusaidie Yesu, wale ambao tumepigana tukiwa ndani ya mwili, tumetumia weapons za mwili Baba, matusi na yale mengine na marevenge, twaomba utusamee mwana wa Mungu. Na wale ambao wametukwaruza, maana ni wengi, akina Tobia and the rest, tutaishi na wao, tusaidie kuwapenda na tumewasamehe. Tunatubu on their behalf mwana wa Mungu, tunatubu on their behalf. Tunaomba na sisi pia utusamehe kwa kule labda tumejipigania na mwili. Ninaomba neema yako Kristo tunapoondoka mahali hapa, maadui wakija, maana watakuwa wengi, utusaidie na sisi tuendelee na kunenepa, tuendelee na kukutukuza, tuendelee na assignment. Tuomba neema ya kuendelea na assignment yetu, na tupokee hiyo neema. Pokeeni platform, pokea hiyo neema, pokeeni hiyo neema, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo sisi sote tuseme amen. Sema nimepokea, sema nimepokea, na useme amen.
Pokea, nimepokea. Amen.
Mara tena useme amen.
Amen.
Amen. Jehova awalinde nawe pamoja nanyi.